Ambao ali fall in love na mziki na alikuwa na mapenzi na mziki na dunia yake ilikuwa inazunguruka mziki na ndoto yake ilikuwa kufanya mziki kuweza kufika sehemu, na kipindi kile changamoto ndio hivyo, kama ilivyoandikwa kwenye caption ni kwamba radio ilikuwa ambao ilikuwa Radio 1 kusema ukweli. Radio Tanzania ilikuwa haipigi kabisa mziki wa kizazi kipya. So pale unaona watu ambao walikuwa na vision, walikuwa wanaangalia mbali, lakini pia walikuwa wanasukumwa na moyo na upendo wa mziki. Ndio, ndio.
Labda Godfather, nimekusikia unasema kuhusiana na elimu kwenye swala hili la COSOTA. Ikiwa wewe kama mjumbe ulikuwa unapambania hizi tangu mwaka 2010, ulikuwa mwanaharakati. Kwa msanii labda kijijini wa mkoani ajui ni elimu ipi ambayo ulikuwa unazungumzia unailenga hapo?
Well, elimu, unajua kitu cha msingi ni kufahamu tu, je, kwenye mziki kuna haki zipi na mimi nasimama wapi kwenye hiyo haki na haki ipi ambayo inanihusu mimi. Ukiweza kutambua hilo, then inakuwa ni rahisi kulinda hata haki yako, lakini kama ufahamu hata haki yako ni changamoto. Umenielewa? Ndio.
Let's say kama kuna msanii kama Chidi Benz amekuwa kwa kipindi cha karibuni analalamika sana kuhusiana na kimiliki zake zinatumiwa aidha na mtu anavyodai au kwenye mitandao ya kuhifadhia nyimbo ambazo msanii anapata hela. Nimeona wewe unapambania baadhi ya wasanii waliofanya nao kazi kwa zamani wapate pesa zao. Mtu kama Chidi Benz unamwekaje kwenye hali labda ya elimu ambayo ulikuwa unazungumzia na kitu kama hicho?
Mimi nachojua Chidi Benz anamiliki master zake, na unapomiliki master inakupa wewe ruksa ya kuamua unataka ikae kwenye platform ipi au ipi unataka isiwepo. So msemo ule anao, lakini ikienda kwenye mirabaa yuko yeye na wenzio, yuko yeye kama mtunzi, lakini nyimbo zingine labda alimshirikisha Professor J au alimshirikisha mtu mwingine, walitunga pamoja. Kuna utunzi wa mashairi wanagawanya ile fedha ya mirabaa. Kuna pia wale watunzi wa mziki. Chidi Benz sio mtunzi wa mziki, so lazima aelewe mipaka yake, ajue kwamba mimi namiliki master kibiashara ya mauzo na vitu kama hivyo naweza kuvifanya, lakini mirabaa ikikusanywa na tunagawanya ile mirabaa kihaki na wanaomiliki zile haki wenzangu, wale waliobuni tunaita haki buni. Umenielewa? Ndio.
Mimi kuna mshikaji wangu mmoja nilikuwa nazungumza naye juzi, nikasema kati ya watu ambao nilikuwa natamani niwaone matajiri wa nchi kuzungumzia mziki, nilikutaja wewe Godfather pamoja na Master J, lakini hali imekuwa tofauti, labda kutokana na masuala ya miliki ambayo ulikuwa unapambania, sasa hivi ndo mnatarajia kwenda huko sasa napowaona.
Ndio. Cha msingi unajua ukishakuwa unamiliki kazi kuna vitu viwili. Msifikirie kwamba mimi namiliki kazi zangu. Kazi zangu zinamilikiwa na kampuni ya Bongo Records, ambao bahati nzuri mimi ni mmoja wa shareholders wa Bongo Records. Sijui kama unanisoma ile master tu, lakini zile haki buni. Na pia ngoja nisiharibu, kwa sababu kazi za zamani pia umiliki ni za Bongo Records, lakini kuna maelewano katika mauzo yote yanayofanyika, kuna mgao percentage inaenda kwa wale wasanii. Umenielewa? Everybody gets money. Ikitengeneza hela kila mtu anakula. Tukirudi kwenye sasa mirabaa, Bongo Records haihusiki, inahusika labda kama publisher, lakini inaenda kwa wale haki waliobuni. So hata mtu aliyokuja aka collaborate, mfano wimbo wa Chagua Moja wa Freddy Q, mule kuna Adili, sijui kuna msanii gani wengine wako kama wawili watatu, wale wote wanatakiwa wapate. Umenielewa eh? So kama umefanya collaboration kwenye master unaweza ukafanya biashara, lakini kwenye nani hakimiliki ya mirabaa ya publishing ikikusanywa ya upigaji wa redio kwenye maklabu kwenye manini, ile hela inatakiwa inapaswa kugawa kwa watunzi. Umenielewa? Na unaweza kuta pia kuna wasanii hawajaandika hata mashairi yao pale, wao hawahusiki. Anahusika yule aliyotunga. So mfano kama Jay Melody anatunga nyimbo Kusa, wale wanapaswa kupewa cha kwao. Kama Tommy Flavour anamtungia mtu nyimbo, basi anapaswa kupewa haki yake. Umenielewa? Eh.
East Africa TV pamoja na East Africa Radio tuna kampeni yetu ya Namthamini. Kwa mwaka wa 6 tunafanya, na lengo ni kusaidia kumbakisha mtoto wa kike abaki shuleni angalau kwa mwezi mzima. Ikiwa kama ni Godfather Bongo Flava pia na mtoto wa kike, una neno gani la kuzungumzia kuhusiana na hii kampeni yetu pia?
Well, ni kitu vyema because tunajua changamoto vijijini kule kuweza kupata hivi vitu ni kitu sio cha rahisi, because pia wanaweza katumia hata najua walikuwa wanatumia hadi vitambaa kama sijakosea, eh? Hakikosa eh? So mmewasaidia na nimependa Kwamba mmeendeleza hii campaign. Mimi nakumbuka miaka iliyopita mlianza muda mrefu na mjakata tamaa na bado mnazidi kuijenga. So tunaelekea pazuri. Ndio.
Labda mwisho kumalizia P Funk, niliona umetoa comment yako ambayo ilikuwa na hoja nzuri sana ya kujenga kuhusiana na hakimiliki, kuhusiana na baadhi ya record ambayo umeitaja, lakini nimeshangaa majibu yaliotoka yamekuwa kama wao against you personal, sio kwa kile ambacho umekizungumza. Wewe ulikitafsiri vipi na kile?
Mimi watu wanaujibu kama vile inanipotezea muda tu, hata hainitoi kwenye ramani yangu ambapo napotaka kuelekea na vitu ambavyo tunataka kuvifanya katika taifa letu ili tujenge. Sijui kama unanisoma. Simlengi mtu binafsi, mimi nalenga tu namna ya kuweza kufanya kazi ili kila mtu apate haki yake. Umenielewa? So unatumia tu mfano wa watu, umenielewa? Kwa sababu unasikia changamoto kila siku. So lengo lilikuwa hilo. Kama nimewakosea nawaombea msamaha, lakini tunachotaka ni fair play katika muziki wetu. Kila mtu apewe anachopaswa kupewa.
Au labda ulitaka uambie kwa kauli gani ambayo ingekuwa favor kwao na kwako pia?
Hakuna cha kusema. I mean, wao wanajua kwamba mimi sio mtu ambao natoka tu natafuta ugomvi au nini. Nilikuwa natoa tu mifano. Kuna namna ya kuweza kufanya kazi ambao industry yetu inaweza ikajengeka. Umenielewa? Sio huku hiki, huku hiki, unasikia malalamiko, mambo hayaendi hivyo. Ndio.
Thanks for your time, bro.
Asante sana. Nashukuru.